Mambo vipi mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Kaka wa taifa Lukamba ameweza kupata ule ujumbe ambao Mange Kimambi ameweza kumrushia vidongo. Watu wanasema kwamba ni kama vile anamshauri lakini kama vile anamchamba, yani ipo kote kote. Baada ya ndugu yetu Lukamba kuwa amepost kipande cha video kutoka kwenye movie yake, sijui inaitwaje movie, lakini Lukamba amepost hicho kipande kwenye page yake ya Instagram na Mange Kimambi akakichukua kwenye page ya Instagram ya Lukamba akaenda kupost kwenye page yake ya Instagram na akamwambia kwamba pambana mdogo wangu, bila hela utatumika mjini na wanaume. Sesi ndo huyo kashashetuka, pesa zake zote za Dubai za potipota siku hizi anaweka bank, hataki kuhonga tena, ila sasa chagua kitu kimoja, akimwambia kwamba awe na msimamo, yani sio mara UDJ, mara movie, mara kuimba, mara nini, achague kitu kimoja, na kama ni mtaji anataka basi yeye Mange Kimambi atampatia kwa sababu hana uadui wa kudumu. Na kama vipi anatafuta mwanamke tena wa kumlea, basi amwambie Mange Kimambi atamtafutia mwanamke na atamlea, kwa sababu Lukamba ni mzuri, na muonekano na si mtu ambaye inatakiwa aishi maisha ya dhiki. Ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi. Sasa Lukamba amekuja akachukua ule ujumbe aka screenshot, alafu akaja akapost kwenye page yake ya Instagram akimjibu dada wa taifa kwa kile ambacho amekiandika. Lukamba nadhani hii vita sasa inakoelekea inaenda kuwa nzito kama ilivyokuwa. Unajua kipindi kile mpaka Mange Kimambi aliamua kupause. Lukamba alishinda ile mechi, alishinda kiukweli. Kwa upande wangu ile vita ambayo ilianzishwa na Lukamba pamoja na Mange Kimambi, Lukamba alishinda ile game kwa sababu Mange aliquit kazi, aliamua kuacha vita, akatulia kabisa. Lukamba akatembea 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 akatembea, akatoa siri karibia zote. Mange akawa anajibu vitu vingine ambavyo ni hoja hazina maana, akabidi ahamie kwa kina Romy Jones wakati hata kwa wahusiki wakamwambia Mange Kimambi, umeshindwa vita, unaanza kukimbia kwa kina Romy Jones kuposti picha zao za utupu wakati unayepigania vita ni mimi hapa. Romy Jones anaingiaje kwenye ile nanili kwenye vita? Au kina Mama Dangote wameingiaje kwenye vita? Mimi unaongea na mimi, twende mimi na wewe wawili tu tuone nani atakuwa ni mshindi, acha kuingiza watu wengine. Kwa hiyo Mange Kimambi kwa kipindi kile alishindwa vita. Sasa nataka nione this time around nani anaenda kushinda hii vita kati ya Lukamba pamoja na Mange Kimambi, yani dada wa taifa pamoja na kaka wa taifa. Tunataka tuone battle itaishia wapi. Sasa Lukamba akaja kumwambiaje? Bado kumwambia kwamba atulie na au amtafutie mwanamke ambaye anaweza kumlea tena. Lukamba atafutie mwanamke na Mange Kimambi ambaye anaweza kumlea tena, kwa sababu ni kijana ambaye ni mzuri, hataki kuishi kwenye dhiki. Lukamba akaja kumwambia kwamba mimi nakutaka wewe, mimi nakutaka wewe, si umeshapata pesa? Si unajua vile mimi napenda mifupa kama ya kwako Mange Kimambi, Si unajua mimi ninavyopenda mifupa kama yako? Yaani maana yake anapenda wanawake mbamba kama ilivyokuwa Sesi. Asa kwamba eti baby, yaani Lukamba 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 Lukamba, wasanii kibao wanaigiza wala hamsemi. Akasema akafyonza pale kama na vitako vyako kama ndimu na vimatako vyako kama ndimu. Lukamba kila siku, Lukamba kila siku. Basi mimi nakutaka wewe, si umeshapata pesa? Si unajua mimi ninavyopenda wanawake mifupa, ninavyopenda wanawake wenye miili midogo, wembamba kama wewe Mange Kimambi, na mimi nakutaka wewe eti baby. Kwa maanake Lukamba anamwambia mimi nakutaka wewe, mimi nakutaka wewe. Naona watu wengi kweli kweli hapa. Priska Kishunda akasema kwamba kwa nini ndimu jamani? Naona watu wengi huwa wanamsupport sana Lukamba. Lukamba ana watu wake. Lukamba ana watu wake, ambao wanamsupport, watu ambao wanamuonaga kabisa huyu mwamba anaweza kupambana na dada wa taifa. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi sana wanajitokeza hapa, wanamsupport Lukamba kwa kumuona kabisa kwamba huyu mwamba yuko vizuri sana. Huyu mwamba anaweza kupambana na huyu mwanamke ambaye sisi tushamshindwa. Watu wengi washagamshinda kifupi Mange Kimambi. Ndio maana ukiingia kwenye battle na Mange Kimambi lazima uchomoe mwenyewe ukimbie. Lazima utakimbia tu. Lakini watu wanaamini Lukamba anaweza kusimama na mwanamke na akabishana naye mpaka vita ikawa ni nzito kweli kweli. Wasema Mange ameandika kitu cha maana sana. Ila tatizo amewasilisha vibaya kwa kumtukana Lukamba. Lakini hoja yake kubwa ni kutoa hoja yake kubwa.
Ukitoa tusi ni kweli, ili mtu ufanikiwe ni lazima uwe na mwelekeo wa kitu fulani, sio kushika na kuacha. Lakini labda ndugu yangu Lukamba sijui yeye anajitafuta kwa namna gani. Huenda bado anajitafuta, ili akijipata atastick kwenye kitu kimoja, kwa sababu kwenye movie yupo, kwenye kupiga picha yupo, kwenye nini zote ambazo ametaja Mange Kimambi, huyu mwamba anazifanya. Kwa hiyo inabidi ajitafute kwanza. Akishajipata huenda atatulia. Mimi naona Mange Kimambi hajakosea kwa chochote. Matatizo shule, Mange ana ushauri wake mzuri tu, ila sema tu ndio hivyo, kwa tumia pia kumtukana, angetulia, angemshauri tu bila kumtukana, nadhani hata Lukamba asingejibu. Wasema yap kabisa, ametumia lugha mbaya ila amesema ukweli. Wasema kwani mtu kufanya biashara zaidi ya tatu ni kosa? Mbona ni kawaida sana. Kwa hiyo hapa anasema kwamba mziki anafanya una muda wake, movie pia anafanya, na ana ofisi Sinza pia ya kupiga picha. Mnataka akatee riski zilizokuja mbele yake kisa anaimba au mpiga picha, au Lukamba ndo atakuwa msanii wa kwanza kufanya hivyo? Mbona ni kawaida sana. Usema huenda bado hujaelewa community ulioisoma, ila kiufupi fuatilia watu maarufu duniani waliofanikiwa, utakuta wanajulikana kwa kitu fulani tu. Japokuwa wanafanya biashara tofauti tofauti, lakini kinachowafanya ambao wajulikane zaidi kinakuwa ni kitu kimoja na sio kila kitu unakuwa unafanya. Jamani, Lukamba sio kama tunasema kwa ubaya, lakini sasa abadilishe na focus kwenye kitu kimoja na vitu vingine awekeze pesa tu na sio kila kitu kukifanya yeye mwenyewe. Wasikwamba kwani wewe ukitajiwa Lukamba kitu gani cha kwanza kuna kijua? Kwa sasa jibu ni mpiga picha. Kozi ndio kiliomleta mjini. Hata Shilole alikuwa akitambulika kama kaka kama vile mwanamuziki. Hata kipindi kashaanza kupika, ila alivyojipata kwenye mapishi ndio akatambulika kama vile mpishi. Watu wanataka kuwa revu za Diamond, maana kuna sehemu akikanyaga anaitwa MD wa Wasafi na kuna sehemu akikanyaga moja kwa moja ni mwanamuziki. Kwangu mimi Lukamba naona kufanya vitu vyote vitatu ni kawaida sana, awe mpiga picha, awe ni mwigizaji, mwimbaji, vyote ni sawa tu, lakini kikubwa as focus kwenye vitu vyake na asipotee kwenye njia anazozifanya yeye mwenyewe. Wasema lakini hata Mange akamtukana jamaa pia, maswala ya si matusi pia. Kwa kifupi, maisha kuna wakati yahitaji formula ili ufanikiwe, maana hata hao watu maarufu duniani wanapiga pesa kwa kufanya deals mbalimbali. Kwa hiyo Lukamba na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao watapiga pesa kupitia madili mbalimbali. Kwa hiyo Lukamba usijisikie vibaya, dada wa taifa kukwambia vile, ni ushauri tu. Pia na mimi nakushauri focus kwenye kitu kimoja ambacho kitakupa manufaa zaidi.